Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndugu zangu niwakaribishe tena katika madrasa yetu hii ambayo tunawaletea mafundisho mbalimbali yanayohusiana na elimu hii ya mambo ya tiba ya asili na mambo ya falaki na mambo ya majini. Naam, niwakaribishe tu katika channel yetu hii ya Naam 8 Online TV. Na niwakumbushe tu bila kusahau ku like, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare ili iendelee kuwepo. Na leo kidogo nataka nije na somo ambalo nimeona kidogo kumekuwa na changamoto nyingi katika jamii zetu tunazoishi nazo. Unakuta watu hawaelewani au unakuta mtu haeleweki, hakubaliki, hasikiliziki, kazini kwake hakueleweki. Kwa nikaona nije na somo hili, huenda biidhnillahi likatupa ufueni, likatusaidia, na tuseme inshallah biidhnillahi litatusaidia. Na somo hili au elimu hii ninayokuja leo, jinsi gani unaweza ukafanya ukapendwa na watu wote kwa ujumla, jamii nasi, manake watu wote kwa ujumla. Unaweza ukaitumia dawa hii kwa kupendwa, kwa kutengeneza mapenzi na watu kazini kwako ukakubalika. Unaweza ukatengeneza dawa hii nyumbani kwako mkaelewana vizuri, kwa kuna mapenzi na watu. Na unaweza dawa hii ukaitengenezea tu, ukajitengenezea, halafu ukawa nayo ikaweza kuvuta mapenzi kwa watu, ukawa ni mtu mwenye kukubalika, kauli zako zikawa za kusikilizwa, shida zako ikawa za kutatuliwa. Na hata kwa wale wenzetu wanawake ambao wanasema waume zao hawasikilizi, hawawapi pesa, wanaweza wakatumia dawa hii wakaweza kusikilizwa na wakaweza kukidhiwa haja zao. Na nisipoteze muda sana, wacha niendelee moja kwa moja niende kwenye pointi. Somo hili linasema utakapotaka kupendwa na watu wote, utakapotaka kupendwa na kila mtu, manake ukubalike katika jamii, ukubalike na kila mtu ambaye anakuzunguka, anayekujua na asiyekujua, ikiwa kazini au ikiwa popote pale unapokusudia, ikiwa katika shughuli zako, sehemu yoyote ile. Na cha kufanya kuna baadhi tu ya vitu viwili mpaka vitatu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kitu cha kwanza, unatakiwa uwe na karatasi nyeupe, mfano hii unaiona. Halafu na kitu cha pili, utatakiwa uwe na dhafarani nyekundu. Nadhani nitolea mfano dhafarani nyekundu kama hii, dhafarani ambayo imechanganywa na miski. Kitu cha pili. Na labda kwa wale ambao hawafahamu miski ni nini, miski ni hii hapa. Sasa unapotaka kuandikia huwa unachukua dhafarani kidogo, unafungua hapo, unatia kidogo, halafu unachanganya na hii katika ile dhafarani yako, ili uandike dawa ambazo zinatakiwa ziandikwe kwa dhafarani na miski. Huu unakuwa ni wino wa kuandikia hii dawa, na dawa nyingi tu huwa zinatumika kuandikiwa na hii dhafarani ambazo ni nzuri. Na baada ya kutafuta hivyo vitu, karatasi pamoja na dhafarani pamoja na miski, utaandika adhma hii katika hiyo karatasi, mfano hivi unavyoona. Halafu na mafusho yake ambayo utatakiwa uyaandae pia ni udi. Uandike kama unavyoona hurufu hizi kama zilivyo na hilo draft kama lilivyo, halafu ufukize kwa bukhuri ya udi. Udi wote tu wa kawaida unaweza ukafukiza, lakini kadri unavyokuwa na harufu nzuri, unavyokuwa mzuri ule udi, na ndivyo nguvu au ile power ya mapenzi inavyozidi kwako wewe. Kwa hiyo utatengeneza azma hii. Baada ya hapo utaifusha na huo udi kwa manuizi yako. Manake wakati unaifusha utanuia au utazungumza vile unavyotaka, labda unafanya hivi ili unaona kazini kwako ueleweki, kwa hiyo utanuia nataka kwa baraka ya dawa hii basi nataka niwe na mapenzi mbele ya kila mtu, nataka nikubalike mbele ya fulani, labda bosi wako, nataka nikubalike mbele ya jamii za watu wote. Badala ya hapo ukishaitengeneza na kuifusha, utaikunja iwe ndogo tu mfano wake. Ukishaikunja hii utakuwa unatembea nayo. Unaweza ukatengeneza lakti katika pete au cheni, au unaweza ukatia katika simu. Labda kuna wengi ambao simu zao huwa zina cover, unaweza ukaiweka nje ya cover kwa sababu simu utakuwa unayo kila pahala, au unaweza ukaitia katika mfuko wako wa suruali, au unaweza ukaiweka katika wallet. Ili mradi dawa hii unatakiwa uwe nayo kwa vyovyote vile, ikiwa kwenye kofia, ikiwa kwenye suruali, kwenye mfuko, ikiwa kwenye wallet, na sehemu yote ile ambayo unahisi inaweza ukaambatana nayo. Na njia rahisi hiyo, unaweza ukaweka chini kule, kama una cover yako ya simu ukaitia ndani ya cover nyuma ya simu kule, na ikastirika na ikafanya kazi kama inavyotakiwa. Na ndugu zangu, labda niwaambie dawa hii kuwa ni mujarabu sana, miongoni mwa adhma ambazo nilizowahi kuzifanya na zikaniletea majibu ya haraka zaidi na majibu ya kuridhisha au ya kuonekanwa. Basi moja ya dawa hizo ni hii hapa. Ni mujarabu kweli kweli. Dawa hii ilishawahi kumrudisha mtu kazini. Nadhani kama mnakumbuka, nyakati zilizopita kidogo ilikuwa kazi changamoto. Kwa hiyo miongoni mwa dawa ambazo zilitumika kurudisha watu kazini mwao ilikuwa ni hii. Na pia kwa wale watu ambao wanajiona hawana bahati, hawakubaliki, kila wanachokifanya kwa wao kinaonekana ni kibaya, basi dawa hii inaweza ikawa suluhisho lao. Ifanye kilillahi, ifanye kwa makusudi na ifanye kwa imani na itikadi. Biidhnillahi. Haya ni majina makubwa sana, majina ambayo yametumika tangu na asili ya wazee wetu, na walipokuja wale malaika Harut wa Marut kuiteremsha ilmu hii, basi miongoni mwa waliokuja nayo pia walikuja na ilmu hii ambayo leo nimeitoa hapa. Naam, kwa hiyo biidhnillahi tuifanye dawa hii, halafu mtakuja kunipa mrejesho hapa hapa hapa. Atakaifanya kishafanikiwa, basi asiwe mchoyo wa kurudisha fadhila, akarudisha tu ihsani yake, akasema tu kwamba bwana, nimefanya dawa hii na nimeona kadhaa kadhaa kadhaa. Naam, wabillahi taufiki. Na niwasisitize tu usubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata mafundisho zaidi na kuendelea zaidi. Na kwa leo au kwa somo hili tuishie hapa, lakini tujipange tuendelee kufuatilia kwa ajili ya mafundisho mengine biidhnillah inshallah. Wa hadha salam wal afwa minkum.